Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Maandamano yameanza kutanda rasmi na niliweza kutoa ahadi nitakuwa naweka jicho katika taifa la Tanzania kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali, huku nikithibitisha kwamba kulingana na ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, maandamano yameonekana yakianza rasmi na kushika kasi haswa katika eneo lile la Mbeya, eneo lile la Mwanza. Vile unavyotazama hewani kanda hizo ni ishara tosha kwamba maandamano yameanza kushika kasi katika maeneo ya Mbeya na Mwanza, huku maandamano hao ama waandamanaji hao wakibeba mabango ambayo yameandikwa Samia must go, wengine wamebeba mabango ambayo yameandikwa Free Tanzania, na wengine wamebeba mabango ambayo yameandikwa tunataka uchaguzi ukaweze kurudiwa katika taifa la Tanzania. Wakati maandamano hayo yalikuwa yanaendelea haswa katika eneo lile la Mwanza, tuliweza kushuhudia waandamanaji wakiwa wamezingirwa na maafisa wa kijeshi ama jeshi la polisi katika taifa la Tanzania, huku wengine wakiwa na vipaza sauti wakisema ya kwamba tumeteseka vya kutosha na hatumutaki Samia Suluhu Hassan. Wanaimba barabarani huku wakisema ya kwamba hatumutaki Samia Suluhu Hassan. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kilikuwa heshima na taadhima unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na wale ambao ni wageni na wakaribisha wengine viatu pasipokuwa na uoga wowote, na asanteni sana. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikwa subscribe. Kando ya kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana vile tunaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, ukibonyeza kengele utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na harakisha ama naongea kwa haraka kwa sababu mambo ni mengi, muda ndio mchache zaidi. Kwa hivyo maandamano hayo yameweza kutanda, hata ingawa kulikuwa na utulivu tangu asubuhi niliweza kuwafahamisha, lakini maandamano haya yameanza kuonekana mida ya saa 8 saa 9 tunapoenda hewani, kumeanza kuonekana kuwa kubaya haswa katika eneo lile la Mwanza na Mbeya, kwa sababu wamejitokeza barabarani huku wakiandamana, na maafisa wa polisi ama jeshi la polisi limeweza kuzingira wale ambao ni waandamanaji, na hakuna chochote ambacho wanaofanyia licha ya waandamanaji hao kuimba ya kwamba hatumutaki Samia Suluhu Hassan, hatumutaki Samia Suluhu Hassan. Haya yanajiri baada ya Umoja wa Mataifa kusema ya kwamba waandamanaji waweze kukabidhiwa ulinzi kwa sababu wanaenda kujieleza, kwa sababu kisheria kuna freedom of expression, yaani uhuru wa kujieleza. Ndio maana jeshi la polisi limeonekana likiwa na waandamanaji huku hawafanyi chochote ila tu kuandamana kwa amani hapa na pale, lakini nyimbo zile ambazo wanaendelea kuziimba ni za kusema ya kwamba hatumtaki Samia Suluhu Hassan, tunataka Tanzania iweze kuwa huru, kwa sababu ikumbuke kwamba waziri mkuu katika taifa la Tanzania hiyo jana siku ya Jumatatu alitangaza ya kwamba siku ya leo ya Jumanne yule ambaye hana shughuli ya dharura hawezi kuruhusiwa kwa sababu wakae manyumbani, licha ya siku hii kutengwa rasmi kusherekea uhuru tangu taifa la Tanzania liweze kujinyakulia uhuru wake mwaka 1961. Wengi wamekaa majumbani, hawatoki nje, lakini ishara tosha kwamba sasa maandamano yameanza kuonekana licha ya serikali kutia mkazo na kusema ya kwamba hamuna sherehe ambazo zinaendelea katika sehemu mbalimbali katika taifa la Tanzania. Kwa kile ambacho waandamanaji wanaendelea kusisitiza ni kwamba wanapinga mambo ya mauaji ama maafa yale ambayo yaliweza kushuhudiwa tangu ama wakati uchaguzi ulikuwa unaandaliwa katika taifa la Tanzania tarehe 29 Oktoba na mosi 2 Novemba. Kuna wale ambao wanadaiwa ya kwamba waliweza kuangamia kufuatia uchaguzi uliokamilika. Wengi wanasema ya kwamba hatutaki na tunataka mambo ya utekaji nyara uweze kufikishwa mwisho katika taifa la Tanzania, huku wengi wakisema ya kwamba tunataka uchaguzi mpya kwa sababu wanalalamikia uchaguzi ule ambao uliweza kufanyika tarehe 29 katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba maandamano haya yalianza baada ya uchaguzi kulazimishwa kwa sababu wale ambao ni viongozi maarufu kutoka eneo la upinzani ama mrengo wa upinzani akiwemo Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais, na yule mwingine wa ACT Wazalendo ambaye anaitwa Mpina naye aliweza kuzuiliwa. Hakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawania kiti cha urais, ila tu Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa na umaarufu mkubwa ambaye alikuwa kwa debe, jambo ambalo liliweza kusababisha makasiriko haswa kwa Watanzania. Wakaanza kuandamana siku ya uchaguzi mida ya saa 4 asubuhi, wakaanza kuandamana hapa na pale, na tuliweza kushuhudia wakati huo uchafuzi ukionekana kila mahali, huku makaratasi ya kupiga kura yakirushwa hapa na pale kutapakaa katika barabara tofauti. Lakini baadaye tuliweza kushuhudia tume ya uchaguzi nchini Tanzania ikiweza kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi kwa kunyakua ushindi zaidi ya asilimia 98 na kuandikisha rekodi mpya ambayo haijawahi andikishwa katika historia ya uchaguzi nchini Tanzania. Jambo hili ndio limeweza kuwakasirisha wengi haswa kwa Watanzania, ndio maana wanaandamana huku wakidai haki kutendeka na wanadai kwamba uchaguzi ukaweze kurudiwa katika taifa lile la Tanzania. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya wanaharakati ambao wamekuwa wakiunga mkono maandamano akiwemo Sarungi ambaye aliweza kufungiwa mtandao wake katika taifa lile la Tanzania. Wanaharakati hawazungumzi vile kwa sababu walikuwa wanadaiwa kwamba ndio walikuwa wanaunga mkono maandamano katika taifa la Tanzania. Jeshi la polisi limeonekana likiwa na waandamanaji na tutaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea, hata ingawa wanaendelea kuimba nyimbo ambazo ni za kusema ya kwamba hatumtaki Samia Suluhu Hassan, hatutaki mambo ya utekaji nyara, tumechoka nayo, mauaji hatutaki. Kumbuka kwamba kuna tume huru ambayo iliweza kuundwa na Samia Suluhu Hassan, lakini tume hiyo ya kuchunguza maafa hakuna yule ambaye anayeipigia upato, kwa sababu kwa kile ambacho wanasema ya kwamba wale ambao waliweza kuteuliwa ni marafiki wa Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata Umoja wa Mataifa na taifa lile la Marekani wanaendelea kusisitiza kwamba kuna wakati umefika wa kuhakikisha kwamba tume huru imeweza kuteuliwa ili kuchunguza na kubaini ukweli halisi wa mambo kuhusiana na maafa ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, ili kujua idadi kamili ya wale ambao waliweza kuangamia na hatua kali ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Tutaendelea kuweka jicho kuhakikisha ya kwamba tunafahamisha ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, lakini kwa sasa tunaweza kuripoti ya kwamba katika eneo la Mbeya, eneo lile la Mwanza, maandamano yameshika kasi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video, maana nipo papa hapa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania na wafahamisha vile tunayapokea. Asanteni sana, kwa heri kwa sasa.